Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niko na CEO wa Simba hapa Kajuna. Habari?
Nzuri kabisa.
Habari yako kabisa. Naona mambo leo yalikuwa mazuri huko ndani.
Kabisa.
Furaha yako kama kiongozi ni ipi unapoona timu yako inafanya vizuri?
Kwanza nafurahi kwa vitu vingi. Cha kwanza ni kuwa na mashabiki bora kwa sababu uwanja ulijaa, lakini pia kuwa na timu bora sana, kwa sababu nadhani leo tumeona timu iliyo bora, iliyojiandaa vizuri, iliyocheza maeneo yote vizuri, lakini pia tumeona kwamba tuna golikipa mzuri sana. Golikipa ambaye kwa kawaida alikuwa ni golikipa watatu, lakini amefanya vizuri sana, na hii mechi yake ya pili ya kuwa na clean sheet. Kwa broadly nafurahi kwa kuwa huu ni mwendelezo mzuri tukiandaa na mechi ya Wydad siku ya Jumamosi. Kwa hiyo tuna ari nzuri na wachezaji wengi ambao hata tumeona kwamba Kanuta hayupo, lakini sasa hivi atarecover, atakuwa vizuri kwenye mechi inayokuja.
Leo hatujamuona Aishi Manula ndani, kwa nini hasa?
Aishi aliumia, lakini nadhani mmeona upana wa timu yetu. Ali amedaka na Ihefu, mliona alikuwa na clean sheet, kwa alikuja kwenye hii mechi akiwa kwenye very good form. Tukaona hatuna haja ya kumkimbiza Aishi kucheza mechi hii. Lakini pia hii inaonyesha ari ya Simba, sababu mnakumbuka hata kwenye Ihefu tulikuwa hatuna wachezaji wengi sana waliokuwa wanacheza, lakini watu kama wakina Kapama walifanya vizuri. Na hii ndio hasa lengo la Simba kwenda mbele, kuwa na kikosi kipana ili wachezaji waweze kupumzika na kucheza mechi kwa ari kubwa sana. Wachezaji waliopumzika mechi iliyopita mmeona performance yao leo.
Hii inakupa dira gani kuangalia mechi za kimataifa sasa?
Nadhani leo hii kwanza ilikuwa ni mechi ya timu bora mbili za Tanzania. Tusiwadharau Yanga. Yanga ni timu nzuri sana na imekuwa ni zoezi zuri sana kwetu sisi tukielekea kucheza na Wydad, tukijua kwamba Yanga nao wamequalify kwenye Confederation kwenda kucheza kwenye quarter final. Kwa hiyo imekuwa ni mechi nzuri sana build up kwenda kucheza na bingwa wa Afrika. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini mechi nzuri sana. Na ni bahati kwamba tunacheza kwenye muda ambao tuliomba tuucheze sasa, kwamba ni saa 10 jioni, sio saa 1 tena. Kwa nadhani tutacheza kwenye muda ambao sisi tumeuzoea na ni muda ambao maybe hali yao inaweza kawa ni nzuri kwetu. Lakini nao ni mabingwa wa Afrika, kwa tunacheza timu namba 1 Afrika dhidi ya timu namba 8 Afrika.
Wakati sasa mnajiandaa kuja kwenye dabi, nyie mnafahamu ugumu wa dabi jinsi ulivyo. Mlikuwa mnawaambia nini wachezaji wenu?
Kikubwa nadhani pia lazima mjue kwamba timu yetu ina wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa sana. Kuna wachezaji wengi wanacheza timu nyingi za Afrika kubwa, kwa hiyo wana uzoefu wa mechi kubwa. Kwa hiyo wachezaji kwao hawana wasiwasi, lakini ilikuwa ni concentration tu ya kuandaa timu kwa ajili ya kucheza na Yanga. Of course Yanga ni timu kubwa ambayo kuna tension yake kucheza na mchezaji, lakini wamezoea. Kwa sababu wachezaji wengi tulionao sisi wameshawahi kucheza derby. Kulikuwa ni mechi ambayo tulijua itakuwa ngumu, lakini inawezekana tukacheza vizuri.
Wanasimba wanatamani kusikia neno moja kutoka kwako kutokana na mechi ambazo zinakuja mbele yenu, kwa sababu mtakutana tena na Yanga FA, lakini pia mtakutana tena na Wydad kimataifa. Una lipi la kuwaambia sasa?
Sisi kama Simba kwanza nadhani muone tumekuwa makini sana kuto kutumia maneno ambayo sio staha kwa wapinzani wetu, kwa sababu tunaamini mpira ni ushindani na kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba niombe washabiki wa Simba waendelee sana kusupport timu yao, kwa sababu kwenye hizi club kuna majukumu. Kuna jukumu la shabiki, kuna jukumu la wachezaji, kuna jukumu la viongozi na kuna jukumu la technical bench. Kwa hiyo nadhani hapa tumeona majukumu ya haya makundi yote yamefanyika vizuri. Tukienda kwenye mechi ya Wydad, makundi haya yaendelee kufanya kazi zinazostahili. Kwa mfano, Kibu Dennis ambaye mechi nyingine zilizopita watu walikuwa wanamzomea, walikuwa wanamuondoa kwenye mchezo, lakini muangalie Kibu Dennis wa leo, ametulia, anacheza vizuri kwa sababu mashabiki wamemwacha acheze. Kwa hiyo nani mchezaji mzuri sana, na sio tu hazina ya Simba, lakini hazina pia ya timu ya taifa.
Mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.